Unatazama Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum nje ya Tanzania. Mimi ni jemedari wako Alhabibi Sheikh Mungia, mwenzangu ambaye yuko nyuma ya kamera pale ni Awadhi. Na leo tuko eneo tofauti kidogo, mtazamaji ambaye unaangalia. Tuko katika wilaya hii ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ambapo athari za mvua hizi zinazoendelea, mvua za El Nino, zimetufikisha wana Firdaus TV eneo hili. Hapa ni Dundani, wenyeji watatuambia Dundani kwa nani hapa tumefika hapa. Nyuma yangu kama hivi ambavyo unaona mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ya ibada. Chini hapa kama hivi ambavyo unaona pembeni kabisa mwa huu msikiti, ama niseme mbele ya huu msikiti, ndio kuna huu mfereji mkubwa ambao umepasuliwa na maji ya mvua za El Nino ambayo zinaendelea kunyesha nchini Tanzania, hususan kwa mkoa huu wa Pwani, athari ikiwa ni kubwa sana, na hali kama hivi ambavyo unaona mtazamaji wa Firdaus TV. Hakika hali inasikitisha. Kufuatia taarifa tulizopata Firdaus TV, tumelazimika kiguu na njia kufika katika eneo hili la msikiti kuonana na uongozi wa msikiti, watueleze athari hii ni muda gani imechukua ama ni kipindi hiki kifupi, na huu msikiti kama ambavyo unaonekana bado mpya kidogo, lakini athari iliyokuta ndugu zetu ni kubwa sana. Endelea kuwa nasi, nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Twende kwenye mahojiano sasa. Mtazamaji wa Firdaus TV, hapa niko na uongozi wa msikiti, atajitambulisha jina lake, lakini pia athari za hii mvua ambazo wao zimewaathiri katika nyumba hii ya ibada, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Naam, Sheikh, asalamu alaikum.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida tu ya mtazamaji, kwanza wafahamu jina lako na niseme poleni kwanza kwa hii kadhia ya mvua za El Nino.
Asante sana kwa majina, naitwa Isa Rashidi Masanja. Hapa nipo kama imamu, lakini ndo mkuu wa kituo hiki.
Tumefika eneo hili kunaitwa Dundani, labda mtazamaji ambaye pia na hawa ambao tunataka kuwafikishia kilio wafahamu Dundani hapa, Dundani kwa nani? Maana maeneo haya Mkuranga majina inakuwa kama vile majina ya watu.
Ndio. Dundani hii kuna Dundani, maana yake ni kijiji cha Dundani.
Naam.
Lakini kuna vitongoji viwili, kuna kwa Kibuguru na kingine kuna Mwasani.
Kwa hiyo hapa tulipo ni kwa nani?
Hapa tulipo maana yake ni Dundani kwa Kibuguru, lakini maeneo maarufu maana yake ni maeneo karibu na kwa Mzee Kihinda.
Tumeiona athari hii ya mvua na kilio chenu tumekisikia, ili kuweza kupaza sauti sisi wana Firdaus TV tumekuja hapa. Labda kwa uchache tu, hii mvua ni yani ilikuwa kwa vipi mpaka msikiti umepelekea kuwa hivi?
Hii mvua namna ilivyoanza, ilianza kidogo kidogo, tukawa hatujui kama itafikia huko, lakini ghafla mvua zikawa zimezidi, na katika kuzidi ikafikia kwamba maji yakawa yanaelekea katika kuzifata kuta, na kama mnavyoona mifereji ikawa imechimbika sana kupitia zile athari za maji. Lakini si hivyo tu, kuanzia juu huko kama mlivyotoka, maana yake hali imekuwa ipo namna hii. Kwa hiyo imeenda kidogo kidogo. Kwa mara ya kwanza athari ilianzia kwenye chumba kile cha darasa. Ilidondoka tofali miongoni mwa tofali ya msingi. Kwa hiyo tukaona kwamba tujaribu labda kurudishia ili tuendelee na harakati za usomaji, lakini tukajaribu vile taamaki, tukaona ukuta umepasuka, mipasuko ikawa mingi, lakini kuchunguza tena mle ndani pakawa pameachika kati ya ule ukuta na floor ya ndani pakawa pana ufa, kuonekana kwamba hapa tena haliwezi likatokea jambo. Japo alhamdulillah mpaka sasa hivi bado ndo tunaendelea humo humo kusomea katika sehemu ambayo kidogo ina unafuu katika sehemu za kile chumba ambacho kinatumika kama ni darasa.
Na athari hii ya kukatika zaidi hili jengo la msikiti ambao tumeiona hapa, kwenu nyinyi ilitokea muda gani? Usiku, mchana, ama mmeamka tu asubuhi mkakuta hali tayari ishakuwa hivi?
Hii athari ilitokea usiku, haikuwa mchana. Baada ya sisi kuamka sasa, kwanza tulistuliwa, kulikuwa pale kuna kijengo fulani katika huu mnara wa maji, kulikuwa kuna kijengo ambacho tumekiweka mle kama kijistoo. Usiku tumelala, tunastukia kishindo cha kile kijistoo kuanguka. Nikawa nimeamka mimi na mke wangu kuangalia, tukakuta kilichoanguka ni hicho kijikuta au kibanda ambacho kwa kimejengwa pale kwa ajili ya store ya vitu.
Tulivyotoka ikabidi tuangalie sasa kilichoanguka, tukakiona kwamba ni kile kibanda. Baada ya kuona, ikabidi tuanze kufuatilia sasa, je, uangukaji huo umeanzia wapi? Katika kuangalia ndo tukawa tumekuta ardhi imekunywa maji na msingi umelika kama hivyo, lakini asili yake ilikuwa vile. Kwa hiyo na athari ya pili iliyotokea baada ya kile kijumba, tukawa tumeona kwamba zile mvua zimeathiri kule pakatitia fulani kama unavyopaona, paka zama palivyozama ndo nguzo nazo zikashuka, alafu sambamba na upasukaji wa hizo nyufa tunazoziona hapo ndio imetokea kwa sura hiyo.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini mimi ni jemedari wako Alhabibi Mungia, nikwambie tu la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nairudia tena hii la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Angalia uwezo wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mkubwa. Pamoja na athari zote hizo patikana hapa, mvua kubwa ambayo maji mengi yameweza kupita hapa mpaka kufikia kuvunja kuta hizi, lakini kwa uwezo wa Allah kuonyesha ukubwa wa jina la Allah, maji hayakuingia ndani ya msikiti. Maji yamepita chini ya msikiti, yamevunja kuta, nguzo kama hivi ambavyo unaona zimeshuka, lakini maji haya mvua hayakupita, aliweza kuzunguka tu msikiti, na hii ni athari kubwa ambao wao wenzetu wameipata. Tunapaza sauti. Nini unataka kifanyike sasa mara tu baada ya kuwa athari hii imeshatokea?
Athari hii baada ya kutokea imetuathiri kwa sababu Kiislamu msikiti ndio kituo kikubwa katika vituo vyote. Msikiti unatumika kama darsa, msikiti unatumika kama sehemu ya kusomea na mengine mengi yanatokea msikitini. Na sisi msikiti tulikuwa tunautumia katika nyanja kama hizo. Kwanza tulifanya ni sehemu ya ibada, lakini pili ibada nyingine ya kusoma na kusomesheana. Hapa kuna kituo cha elimu, lakini hiki kituo tumekianzisha kwa njia ya miaka maalum mutawasita, ambayo kwa jina jingine tunaita idadi, lakini ukifanya equivalence kwa lugha za zinani kwa elimu za kizungu ni sawa na O level kwa maana ya form 4. Tofauti yake tu kwamba sisi O level yetu ina miaka mitatu kwa maana madarasa matatu, lakini kizungu wao wana miaka minne, lakini miaka minne ile ndio miaka yetu mitatu ya O level au hii tunaoita idadi au mutawasita. Sasa utaratibu wetu wa kusoma ulikuwa ni hivi kwamba msikitini tulikuwa tunapata darasa moja linakaa msikitini, kwa kuwa msikiti nao ni sehemu ya kufanyia ibada hizo za kufundishana. Lakini darasa jingine kwa uchache wale watu na namna ilivyokuwa, walikuwa wakisomea hapa kwenye kijibaraza. Kijibaraza nacho ni sehemu ya darasa, darasa moja inakaa pale. Lakini darasa jingine ndio lilikuwa linakaa pale ambapo tumepaona pamepata hiyo athari. Kwa hiyo madarasa yetu yalikuwa kwa sura hiyo, na mwaka huu kiutaratibu wa miaka insha Allah mpaka mwezi wa 11 12 ndio mutawasita au idadi ya kwanza itamaliza na itatunukiwa vyeti insha Allah mwezi wa 12 katika ile miaka mitatu ya utaratibu.
Kwa ile miaka mitatu
Mwakani tutachukua darasa jingine la pili na wataingia darasa la tatu. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa kilio chetu kwa Watanzania na wanadunia kiujumla wanaosikiliza, waangalie hii hali. Baada ya kuangalia, kila mtu aione kwa jicho atakaloliona, na macho yatakuwa ni macho ya aina mbili. Jicho la kwanza ni jicho la kuondoa kituo kwa ujumla, kwa maana ikabomolewa na kujengwa msikiti utakaoendana na eneo hili tulokuwa nalo, kwa sababu inavyoonyesha ili eneo litakuwa ni eneo linalotunza maji au ni maji, ni eneo lenye chemchem. Japo kwamba kihistoria tumefuatilia baada ya tukio hili, ikaonekana tukio kama hili na miaka 20 au 20 na kitu nyuma tangu litokee. Kwa hiyo hata wenyewe wenyeji wa hapa walikuwa wamesahau kitu kama hiki, lakini Mungu ametaka atuoneshe kwamba kuna kitu kikubwa ili jambo lipo katika hali kama hiyo.
na kukumbusha kwamba hili jambo mnalikumbuka.
Kwa hiyo kama itaonekana inafaa kwa wale watakaoona kila kusikia kilio hiki, basi ima watujengee msikiti utakaoendana na maeneo, kwa maana kama ni kupigwa mkeka wa maana au kama ni kunyanyuliwa kwenda juu, whatever itakavyokuwa, kutokana na namna mtu atakavyoguswa na ule uwezo wake. Hiyo option namba moja. Lakini option namba 2 kwamba Kama itakuwa hilo haliwezekani na tukachukulia kwamba hii hali si hali ya kujiendeleza kila mwaka, basi tufanye ukarabati, japo ukarabati kama unavyoonekana hautokuwa ukarabati wa 100,000 200,000, maanake utakuwa ni ukarabati mkubwa. Basi watokee watu waguswe na jambo hili, kwa kuwa hii sio nyumba ya mtu, hii ni nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Na hata wale waliokuwa wananikimbilia katika kunipa pole, katika jumla ya maneno niliokuwa nawaambia nilikuwa nasema kwamba hii nyumba mimi hainisikitishi sana kudondoka. Kwa nini? Kwa sababu aloidondosha ni Mungu, na kilichotumika ni kifaa cha Mungu ambao ni mvua ya Mungu, na Mungu amebomoa nyumba yake, na yeye ndo atajua atafanya nini. Na kama ingetokea kwamba imeanguka nyumba yangu naoishi mwenyewe, nilojenga kwa pesa zangu, nisingeumia kama yani ningeumia zaidi ya hii nyumba, kwa sababu ile ni ya kwangu na hii ya Mungu. Kwa hiyo watu waangalie nyumba ya Mungu, watusaidie katika sura hizo mbili.
Na kwa upande wa ibada sasa hivi, baada ya kuwa jengo lishakuwa, kwa sababu hata mtu kuingia ndani sasa hivi kufanya ibada anaona mashaka kidogo, labda ibada mnafanyaje sasa hivi Sheikh Masanja?
Tulivyoshauriwa na uongozi wa kitongoji kwamba kuanzia hivi sasa baada ya tukio lile tusimame kufanya ibada humu. Kwa hiyo tulichofanya kwamba katika eneo hilo ambalo linaonekana hilo darasa ndio tumelichukua kama ni sehemu, japo nalo lina nyufa kama ulivyoliona, tumechukua ile sehemu iliyokuwa na uzima, ndio tunafanya ibada mle kwa muda, tukiwa tunaomba Mungu mvua ziwe zimeondoka jumla, jua liwake, ukarabati ufanyike, ili turudi katika hali tuliokuwa nayo.
Asante. Mtazamaji wa Firdaus TV, ni haya ambayo umeyapata kutoka kwa imamu mkuu wa Masjid Rayyan ambaye ameelezea kilio chake. Yeye anachotaka jengo hili liweze kuboreshwa zaidi, ikiwezekana kuvunjwa hili, lakini pia litengezwe jengo jingine, ama uongozi utakapokuwa umekaa vyema na kuweza kuwasiliana naye, basi jengo hili liweze kukaa vyema. Haya ni kwa uchache tu, lakini hebu tumsikilize naye mzee wetu amelionaje tukio hili. Mtazamaji, tumekutana hapa na mzee wetu ambaye yeye ni mwenyeji pia wa maeneo ya huku mikoa hii ya kusini, lakini ni mzee wa kituo pale Firdaus Dua Center. Shepengo, tumeongozana kwenye msafara huu, umekuja hapa, umeiona nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Labda upande wako kipi ambacho umekiona, umeguswaje na hii hali ambayo umeiona hapa?
Alhamdulillah, mimi binafsi kwa namna ilivyokuwa msikiti huu na athari iliyopatikana imenigusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi mmoja mfuasi wa majambo haya, madrasa, msikiti. Kwa hiyo kuona msikiti kutoka hali hii, nafsi yangu imehuzunika kidogo, lakini niwaombe wale wote wanaoipenda faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tushikane mikono tuje kupa hami hapa mahala paendelee kufanya kazi yake. Sheikh Masanja ametolea nafsi yake kwa yeye kusimamia jambo hili. Wallahi alipo mshahara yule, isipokuwa tu nafsi yake imempa atende, kama ilivyosema hadithi ya Mtume, khairukum indallah man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kwa hiyo ndio nimemsukuma sasa kubomoka kitendeo kazi, kwa kweli ameumia na mimi nimeumia. Na tushauri kwamba wote, Muislamu yoyote ama si Muislamu tu yoyote tu, kama ana uwezo basi asaidie, kwa sababu lengo wakisoma watoto hapa, watoto watafundishwa akhlaki nzuri, watafundishwa nidhamu, watafundishwa maadili. Sasa kutoka eneo ambalo la kupatia watu maadili likibomoka, maana yake watoto watakuwa wanakwenda ovyo, na wakenda ovyo maadili yatakuwa yamepotea. Kwa hiyo mimi kwa uoni wangu sehemu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuje kuitengeneza.
Sheikh Masanja katika moja ya kauli zake ambao wakati anafanya naye interview ametumia misemo ya kipwani, na wewe ni mtu wa pwani, kwamba mwenye jengo lake ameleta vitu vyake, akimaanisha mvua, na ameamua nyumba yake hii kuifanya hivi. Huu msemo wa kipwani labda kwako uliuchukuliaje huo?
Sio kipwani, maneno ya Mwenyezi Mungu, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Sio kipwani huu? Yeah.
Allah vitu vyote katika mikono yake kamiliki. Akitaka kuwa basi inakuwa popote pale, ataja chugu. Akitaka itokee hili itatokea tu.
Kama vile ambavyo tumeona kwamba mvua imenyesha lakini ndani haikuingia, pamoja kwamba imeathiri sana.
Nipita nje tu. Allah ndo miliki.
Masanja kama kiongozi, lakini vitu vyote mali yake Allah. Hata mimi niongea hapa si chochote, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mmiliki, ndio maana akasema msemo ule.
Nikushukuru. Nikushukuru sana.
Inshallah sana.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ndio ambayo tumeweza kukusanyia katika kipindi hiki cha hizi mvua za El Nino ambazo zimeweza kuleta madhara sehemu kubwa ya nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini wewe mpenda kheri, wewe ambao unataka kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, wakati ni huu, saidia harambee ya ujenzi wa nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ambaye tunamwabudu, yeye ndo ambaye anatupa pumzi hizi zisizokuwa na malipo yoyote, na jengo lake ndio hili ambalo limeanguka na mvua ambayo imeweza kuleta athari kubwa katika mikoa hii ya kusini, hususan hapa Dundani ambapo picha halisi unaiona. Msikiti sio kusaliwa tena sasa hivi, kama hivyo ambavyo mmesikia imamu mkuu akisema kwamba uongozi wa kijiji wamesema wasitishe ibada, wamejibana kwenye kijisehemu kidogo tu hivi. Hima, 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 wewe mpenda kheri, yoyote anayependa kheri, sisemi Waislamu peke yake, lakini yoyote anayependa kheri, basi tuungane mkono kusaidia harambee ya ujenzi wa msikiti huu Masjid Rayyan hapa Dundani. Nyuma ya kamera alikuwepo Awadhi, mwenzangu ambaye nimeongozana naye ni Heri Mpinga Shari, mzee wetu Pengo tulikuwa tuko naye hapa, mlezi wa kituo Firdaus Dua Center kutokea hapa Dundani. Mimi ni jemedari wako, ripota wako Alhabibi Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, maana wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi taufiki.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie.